Kwa sasa tunatekeleza kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia TASAF, ambapo kipindi cha kwanza kilianza utekelezaji mwaka 2015. Kwa hiyo kipindi cha pili tumeanza mwaka jana, mwaka 2020, tangu ulipozinduliwa na Mheshimiwa Rais aliyekuwepo kipindi hicho, Dr. John Magufuli. Kwa hiyo kipindi kile kilianza na uhakiki wa kaya zilizopo kwenye mpango ambao zilikuwa zinatekeleza mpango ule. Kwa hiyo tulianza na uhakiki kwa ajili ya kusafisha zile taarifa zetu na mpango ukaanza. Lakini mwezi Julai mwaka huu tumefanya sasa uandikishaji wa kaya mpya katika ile mitaa ambayo ilikuwa haijafikiwa. Kama unakumbuka, kwa Tanga katika mitaa 181 kulikuwa na mitaa 70 ambayo ilikuwa haijafikiwa. Kwa mwezi wa saba sisi tulifanya utambuzi wa kaya masikini ambazo zinakidhi vigezo vya kuingia kwenye mpango wa kunusuru kaya masikini katika kipindi cha awamu ya pili. Tunashukuru zoezi lilienda salama, na jumla ya kaya 2260 zilitambuliwa katika hiyo mitaa 70. Katika hizo kaya 1716 zilidodoswa, maana kuna kaya ambazo hazikupata fursa ya kudodoswa kwa sababu inawezekana kaya hizo ikawa ni kaya za viongozi, kwa hiyo moja kwa moja zinakuwa zinakosa sifa. Tunafahamu kuna malalamiko kidogo katika baadhi ya maeneo. Kuna watu mmoja mmoja ambao wanalalamika kwamba wao hawakuingizwa kwenye mpango, hawakutambuliwa. Kama unakumbuka, zoezi hili lilikuwa ni la wazi kabisa, na waliofanya ile kazi ni jamii husika. Manake sisi wawezeshaji wetu walikuwa wanaenda katika mtaa husika, wanakaa na viongozi na jamii, wanajadiliana kwa pamoja kutambua au kuweka vigezo vya ipi ni kaya maskini. Kwa hiyo ile jamii husika kupitia mkutano mkuu maalum, wao walikuwa na jukumu la kuwataja watu ambao wanadhani wanavyo vigezo, wanazo sifa katika zile ambazo zimeainishwa. Kwa hiyo walikuwa wametajwa, baada hapo kaitishwa mkutano mwingine wa kuthibitisha, kwa wamechambua kaja wakathibitisha. Yale majina ambayo yamethibitishwa sasa ndio nikwambia ndio yale 1716, lakini walitambuliwa ni 2260. Kwa mtu ambaye anasema hakutambuliwa, manake ni ile jamii husika ambayo anaishi naye wameshindwa kumtambua kama mtu huyu ni masikini. Kwa sababu wanaotambua sio mratibu wa TASAF, sio wawezeshaji ambao wanaenda kule, lakini bali ni ile jamii husika. Kwa hiyo jamii ilikuwa na jukumu la kutambua hizo kaya na ilikuwa na jukumu la kuthibitisha, na taarifa zote ambazo zimeingizwa make zimedodoswa kupitia ile mifumo maalum, kupitia vishikwambi, zile tablets, ni kwa wale tu ambao wametambuliwa. Na mtu yote ambaye atakuwa analalamika, manake ni jamii husika imeshindwa kumtambua. Na ilikuwa sio mtu ajipeleke mwenyewe. Kwa kama mtu anadhani anao sifa ya kuwa maskini, hata angekuja ofisini huku kwetu asinge kupata nafasi, kwa sababu utambuzi umefanyika kule kule kwenye maeneo ya mitaa, ikaandikwa muktasari na orodha ikapatikana kule na inafungwa kabisa. Kwa kama imepatikana watu 60, hakuna room ya kuongeza hata mtu mmoja. Utambuzi ulikuwa unafanyika kule kule. Tunafahamu katika hii mitaa ambayo tunatekeleza sasa hivi mpango wa TASAF, wako watu pia ambao aidha wana sifa za maskini au wenyewe wanasema wanazo sifa za maskini. TASAF inafahamu hili kwa sababu utambuzi ulifanyika muda mrefu tangu mwaka 2014 utekelezaji ukaanza. Kwa mpaka sasa hivi inawezekana kuna watu ambao hawakuwa na sifa za umaskini kipindi hicho, lakini sasa hivi tayari wanazo hizo sifa. Au kuna watu ambao wamehamia lakini ni maskini. Tunasubiri sasa maelekezo na maalum kutoka TASAF makao makuu, watatupa utaratibu. Lakini ninachofahamu itakuja room sasa ya kufanya utambuzi katika yale maeneo ili kuwaingiza watu namna hiyo ambao hawakupata fursa hapo awali, ili waweze kutambuliwa na wenyewe na waweze kunufaika katika kipindi hiki cha pili cha utekelezaji. Kwa hiyo katika kipindi hiki mwezi wa 10 huu tunafanya malipo ya 5 ya kipindi cha pili. Haya malipo yanaambatana na zoezi lingine la uchaguzi wa CMC. Unajua utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini unatekelezwa na wajumbe katika ngazi ya jamii, mpaka utekelezaji wote unasimamiwa kule kule. Kwa katika kipindi hiki chote hatukuwa na wale CMC kwa sababu kulikuwa na mambo yalikuwa hayajakamilika. Kwa hiyo kuanzia jana sasa ambapo tumeanza malipo, tunafanya malipo, lakini kabla ya hapo unaitishwa mkutano maalum wa mtaa kwa ajili ya kuchagua wale CMC, wajumbe wa kamati ambao watasaidia katika utekelezaji. Wale majukumu yao watakuja kuyafahamu, maana tutafanyia mafunzo maalum, lakini kwa ufupi wale ndio ambao watakuwa wanasaidia katika mambo mbalimbali. Kwenye huu mpango, ili kaya iweze kufuzu kupata ile ruzuku zote mbili ya masharti ambayo sio na masharti, manake watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hawa wajumbe, hawa CMC watakuwa na nafasi ya kufuatilia mahudhurio ya watoto darasani, Kufuatilia mabadiliko ya taarifa mbalimbali za walengwa na vitu tofauti tofauti. Lakini pia watakuwa wao wanahusika na malipo ya wale walengwa. Kwa kujumla yake hawa ndio watakuwa wasimamizi. Kwa hiyo tumeshaanza uchaguzi mpaka ikifika Jumanne tutakapokuwa tumemaliza malipo, tutakuwa tumeshafanya uchaguzi katika mitaa yote, tutakuwa tumepata timu za CMC. Baada hapo utakuja utaratibu wa mafunzo, alafu ataingia kazini. Serikali ina malengo mazuri kabisa kwa wananchi wake, hasa wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo inapoitwa mikutano katika mambo tofauti tofauti, mambo ya maendeleo na mambo ya kijamii, wanatakiwa kuhudhuria. Inawezekana kuna baadhi ya watu kweli wanazo sifa za umaskini, lakini kwa sababu hawakuhudhuria katika mikutano husika, inawezekana wenzao waliwasahau kwa wakashindwa kutambuliwa. Kama ungeweza kuhudhuria, labda ungeweza kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo iwe ni changamoto kwa siku zijazo, mikutano yote waweze kuhudhuria kwa ajili ya maendeleo yao na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini vile vile yale masharti yote ambapo walengwa wetu wanafahamishwa kuyatimiza, wanatakiwa kuyatimiza ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa, manake kuziondoa hizi kaya katika ule umaskini uliokithiri, mwisho wa siku ziweze kunasuka na wale watoto waweze kupata huduma muhimu. Mwisho wa siku tutakuwa tumekata ule mnyororo wa umaskini kama malengo ya serikali yanavyotaka.